Matokeo yalivyo na nafasi ambayo mpo kwenye ligi, mnadhani mtasalia kwenye ligi?
Kusalia tutasalia kwa sababu michezo bado, ukiangalia mzunguko wa pili ndio umeanza. Kwa hiyo tunaenda kwenye viwanja vya mazoezi, mwalimu nahisi nadhani ameona wapi kwenye makosa, tunaenda kufanyia kazi na sisi wachezaji tutaenda kukaa chini kuambiana kwamba mimi nadhani tunabaki.
Umemtaja hapo mwalimu Mills, huwa anawaambia kitu gani cha kuwatia moyo nyewe kama wachezaji?
Kocha kama kocha lazima aongee kwa kutia moyo na sisi wachezaji tunaambiana, lakini kocha hawezi kuingia kwenda kucheza. Yeye ashafundisha, kazi yake imeishia hapo, sisi ndio tunaingia kwenda kucheza. Basi hakuna anachokiongea zaidi hapo.
KAPAMA, mchezaji gani leo alikuwa tishio kwenu kwa Yanga?
Naweza nikasema Yanga leo timu yote kweli, na naweza nikasema kwa upande wangu, kwa upande wetu ilikuwa tishio. Timu nzima ya Yanga ilikuwa tishio. Hakuna mchezaji mmoja mmoja anaweza nikamtaja.
Na pia inapoonekana mnapo concede magoli mengi na pia nyinyi mnakuwa mshindi, mnajiweka katika nafasi mbaya ya kushuka daraja. Nyinyi kama wachezaji na pia walimu, ni mkakati gani ambao labda mnayo kwa sasa hivi? Maana ligi ndio duru la pili sasa hivi. Mnafikiri mkakati gani ambayo inaendelea ndani ya club ili mkae katika nafasi nzuri?
Kiukweli kwanza hiyo ni mbaya kwetu sisi kupoteza kwa idadi nyingi ya magoli, kwa sababu sio kwa idadi nyingi ya magoli, kupoteza tu mchezo wa aina yote kwetu sisi bado mbaya kutokana na nafasi tuliokuwepo. Kwetu sisi sio nzuri. Tumekuja na plani yetu, imekataa plani, tumeruhusu magoli mengi. Hakuna wa kumlaumu kusema ukweli.
Mheshimiwa, labda una shabiki, unaahidi nini mashabiki?
Kama umeangalia Yanga walikuwa bora kwenye kuzuia na sisi mpango wetu ulikuwa haupo sana kwenye kuataki, tulikuwa tunataka kudefend sana sana. Kwa lakini tumezalisha makosa ambayo yameweza kutufanya tufungwe, hasa penalti zilizotokea, na tunamshukuru golikipa wetu ameweza kutusaidia kadiri ya uwezo wake, ni sehemu ya kazi yake. Lakini siku zote unapozuia sana lazima utazalisha makosa mengi sana, ndio hilo ambalo limetokea.
Mwalimu, matumaini pekee ambayo yamebakia kwa Kagera Sugar ni mabadiliko ya baadhi ya wachezaji ambao wameongeza kwenye dirisha dogo la usajili, lakini hatujamuona mtu kama George Mpole na wengine baadhi ambao wamewasajili. Nini shida?
Una uhakika kwamba George Mpole yupo kwenye timu?
Kuna taarifa za wamejiunga na Kagera Sugar?
Hapana, mimi ndo nasikia kwako. Siwezi kuliongelea hilo, liko juu ya uwezo wangu. Mimi na wachezaji walikuwepo hapa, nafikiri umemuona yule bwana Noro alikuwepo uwanjani amecheza, wengine walikuwa benchi kwa sababu ni maingizo mapya, lazima yanaingia kwa, hauwezi kuwaingiza wote kwa pamoja. Unafanya ndio mpira unavyotakiwa kuwa.
Okay. Mnakwenda kucheza na Dodoma Jiji bila shaka mechi inayofuata. Mashabiki wa kanda ya Ziwa na mashabiki pia wa timu ya Wanankurunkumbi watarajie nini kutoka kwenu?
Hatuchezi na Dodoma Jiji, tunakwenda kucheza na Singida Black Stars.
Okay, ya Singida.
Yes. Kwa hiyo nafikiri tunafanya tena maandalizi kwa sababu hii ni sehemu ya kazi yetu. Tunakwenda kupambana tena kwa sababu ligi ndo kwanza inaanza kama nilivyosema mwanzoni. Kwa hiyo ili tuweze kutoka huku tulipo ni lazima tushinde mechi zetu ambazo ziko mbele yetu. Nashukuru sana.